Tulishakuwa tunawapa taarifa juu ya ununuzi wa vifaa vitakavyotumika. Reli ni kitu kimoja, lakini unahitaji mabehewa, unahitaji vichwa kwa ajili ya treni kutembea juu yake. Kwa hiyo tumekuwa na mikataba kadhaa ya utekelezaji kwenye eneo hilo. Mmojawapo ni wa ununuzi wa mabehewa 30 na vichwa viwili kutoka kampuni ya Lukemia ya kule Ujerumani. Tayari mabehewa 6 yamekwisha wasili, yako hapa nchini, tuliwaonesha waandishi wa habari, lakini mabehewa 24 yaliyobaki na vichwa viwili vinaendelea kukarabatiwa nchini Ujerumani ili viweze kuletwa. Tulipata changamoto kidogo kwa sababu vilitakiwa vije kwa wakati, lakini bahati mbaya kwa sababu haya ni mabehewa na vichwa ambavyo vilikuwa vimetumika, tunavikarabati tuvirejeshe kwenye upya wake kwa asilimia 85 au zaidi. Kwa hivyo baadhi ya vipuli vya kuvifunga mle tumepata changamoto juu ya upatikanaji wake kutokana na changamoto ambazo nimewatajia, hizi za vita na uviko, ambavyo vilisababisha viwanda vingi vinavyozalisha vipuli kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo na ndio maana kumekuwa na ucheleweshaji. Lakini pia serikali kama ambavyo tuliwajulisha, tumenunua mabehewa 1430 ya reli kutoka kule China, kutoka kwenye kampuni ya CRRC, na kazi ya kuvitengeneza inaendelea. Tunatarajia mwakani pia vianze kufika. Tulikuwa na mabehewa yale kutoka Korea, mabehewa 59 tulishaleta 14, bado 45. Kundi la kwanza la mabehewa hayo 45 pia tunatarajia lianze kuingia hapa nchini hivi karibuni, tutawajulisha itakapokuwa imekaribia. Lakini pia utengenezaji wa vichwa 17 vya treni ya umeme na zile seti 10 za treni za kisasa, yani MEMU, wengi mnapenda kusema treni mchongoko. Hiyo kazi na yenyewe pia inaendelea vizuri. Tayari treni ya kwanza iko kwenye hatua mbalimbali za kuikamilisha. Tuliwaonesha kama wiki mbili zilizopita kuonyesha kwamba kazi inaendelea, na mara tutakapokuwa tumekamilisha tutawajulisha lini itakuja ili kazi ziweze kuanza. Kwa matarajio ya kupokea vichwa vyetu hivi, kati ya vifaa vya uendeshaji tulivyokuwa tukivitarajia kupokea mwishoni mwa mwezi wa 7, hatukuweza kuvipokea kwa sababu hizo ambazo nimezisema kwamba vipuri vilivyotakiwa kutumika katika ukamilishaji wa vile vichwa kule nchini Ujerumani vilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo kwa sababu vile vichwa havijaja, hata ile zoezi la kufanya majaribio ya treni yetu tulilopanga tungeanza mwezi wa 7 hatukufanikiwa kufanya hivyo, na sasa tunasubiri wakishakamilisha, wakianza kuvileta vile vichwa, tutakuwa tumejua lini sasa tutaweza kuanza majaribio ya treni yetu.